Wakina MSOLA haipendi timu yetu.
Hawaipendi.
MSOLA angekuwa anaipenda timu yetu angefuatilia akafanya. Kwa nini mwenyekiti makamu mwenyekiti amefungiwa? Mwenyekiti makamu mwenyekiti amefungiwa sababu, lakini hawajatupa marejesho. Walitana TFF, wametoka TFF, hao wamekaa. Wewe niambie, tuna kiongozi? Ndio maana nikakutolea mfano, rais wa nchi ana makamu, ana waziri mkuu. Rais tunaona hayati Magufuli alikuwa anafuatilia mwenyewe kazi zake. Sasa wewe rais umekaa tu ofisini unategemea makamu wa rais na waziri mkuu wafanye kazi, watakuzunguka. Ndio maana nasema MSOLA, mimi tangia nimeanza kuja Taifa sijawahi kuona gari la MSOLA. Mimi najua gari la engineer. Ukiniuliza gari la MSOLA namba zake sizijui, lakini mimi na engineer tunajua atembelea nini range, kwa sababu ni mtu ambaye mwenye uchungu na timu ambaye ana uongozi wote. Sasa watu kama ndio kuwapa timu hao uongozi.
Mwisho wa siku sasa nini kifanyike? Kwa sababu umezungumza kwamba sasa hivi ubingwa ndo hivyo imepotea, ndo basi tena. Nini kifanyike kwa sasa msimu ujao mna kuwa washindani wakubwa kwenye mbio za ubingwa?
Kwanza cha kufanya sasa hivi viongozi watulie. Watulie.
Akina MSOLA.
Akina MSOLA, sio akina MSOLA, MSOLA tunamtoa pembeni. Sasa MSOLA hangaiki na timu yetu. Hawa wanaohangaikia timu kwanza. Ambao mimi namjua wanaohangaikia timu ni huyu wa GSM na Senzo. Watulie, wakae na timu. Sawa. Hii masuala timu wa kocha kwanza waache. Huyu kocha hata kama mechi ijayo na Prison atafungwa, mwache, ila mechi ya tarehe 8 atafungwe. Ila tarehe 8 hiyo ondoa. Hata kama atafungwa mechi na Prison wasimfukuze.
Habari yako?
Habari yangu, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Nikupe pole, nikupe pongezi.
Pole, si unaona tumefungwa rafiki yangu. Tumefungwa, mechi imeisha. Tunaangalia mechi zinazokuja. Tuna mechi na ya Prison, mechi ya FA, tunaangalia mechi hiyo.
Labda mchezo wewe kama wewe umeuonaje? Kwa sababu kauli yako moja inasemaga kwamba hapa ndani hapa Taifa kwa Mkapa hakuna anayekulipia wewe nauli, unaruhusiwa kusema chochote. Kiseme ulichokiona siku ya leo.
Wachezaji wamepambana kuipambania timu. Sawa? Wachezaji wamepambana kuipambania timu na tumeona paka yani leo mchezaji hata akienda kulala nyumbani, sawa? Unaonesha kabisa kwamba kalala kwa ajili ya kuipambania nini? Kuipambania timu. Kwa mimi niseme msimamo wangu mimi uko pale pale. Mimi nitaendelea kuwa chawa wa wachezaji. Maana sasa hivi uchawa unalipa. Kwa mimi nitabaki kuwa chawa wa nani?
Kwa wachezaji.
Wachezaji. Mchezaji akisha saini brother, yupo kwenye timu tena huwezi kumbadilisha. Si unaelewa? Kuna siku tulikuwa tunamcheka ya Molinga mwaka jana hapa, lakini kuna siku alifunga goli wakati wa VIPB tulichanga pesa pale kama 100,000, alisusa pesa zetu. Lakini mwanzo tulikuwa tunafanyaje? Tulikuwa tunamcheka. Kwa hiyo mimi nitaendelea kuwa chawa wa wachezaji rasmi. Nitawatetea wachezaji mpaka ligi itakapoisha, ila tufocus katika mechi zinazokuja. Ila mimi nachoomba wachezaji wangu wasiangalie maneno ya washabiki, wanaingia Insta, wanaingia nini, Twitter nini, wasiangalie maneno ya washabiki. Waangalie mechi zinazokuja. Tuna mechi ya Prison, mechi ya FA, mechi muhimu. Walau tusitoke kitu, tusitoke watupu. Ushanifahamu eh? Tupambane, litakalotokea la kutokea, tukichukua ubingwa sawa, tusipochukua pote la pote, tusiwatie pressure wachezaji.
Wewe kama shabiki wa Yanga, juzi kati ulitoka kusema kwamba unajitoa, yani timu ikiendelea hivi unajitoa, na leo mmepoteza.
Kauli hiyo ya kusema mimi najitoa nilizungumza lini?
Nataka kusikia kauli yako. Ulisusa, ulisema kwamba unaacha kuja na Taifa.
Sijasusa. Sijasema kauli hiyo. Nitumie clip hiyo, kama hiyo clip ipo, mimi nilisema kauli hiyo. Mimi nilizungumzaje? Mimi siwatii pressure wachezaji. Ila kwa mimi, kwa nafsi yangu, kwa dalili ninavyoziona, sio dalili za nini? Za ubingwa. Kwa mimi ninavyoziona. Kwa nini nijitie pressure? Kwa sababu mpira ukiendekeza nafsi utakufa. Herufi 14 hizo utakufa. Si unanielewa?
Na wewe uendekezi nafsi.
Mimi na familia niendekeze nafsi nitakufa, watoto wangu watakufa, kodi nitadaiwa. Kwa hiyo lazima ni enjoy, yani na enjoy fresh tu, vyovyote itakavyokuwa fresh. Ila wachezaji wanapambana tunaona. Lakini wangekuwa hawajapambana hapo tungewatia roba. Si unaelewa? Lakini wanapambana, unaona Ninja uchafu waliokuwa wanafanya. Zile unajua zile kazi chafu chafu zile. Ninja ndio walikuwa wanafanya. Kwa hiyo imekuja imetokea bahati mbaya yule Prince Dube, jamaa mzuri sana yule. Yule jamaa katafuta sana goli, yani katafuta sana goli mpaka mwisho wa siku afanyaje? Kalipata. Kwa hiyo sisi wachezaji wetu then wamalize ligi, tusiwatie pressure. Naomba uongozi. Mimi nachoomba kitu kimoja, uongozi wangu wananisikia na ni jamaa zangu, au mengine nitazungumza nao mazoezini, wengine tunaingia mazoezini nitazungumza nao. Lakini mimi nachoomba uongozi, kocha wampe muda. Yaani hata kama inatokea tunafungwa, lakini kocha wampe muda akae na timu. Na mimi nimefurahi kocha alivyoanza hivi, bado mechi 7, mechi 8 hivi, ili aione timu yake msimu unaokuja. Sio tungemwacha tu akae nayo. Mzee wangu namfahamu, tunaswali naye mzee wangu Juma Mwambusi, na yeye vile vile kwenye benchi awepo, kwa sababu Mwambusi hata akikaa kwenye benchi kwani anakula kilo ngapi? Wakisema mwache tu pale pale kwenye benchi, hata akae tu kama hivi anapima lada tu, anakula kilo ngapi yule Mwambusi? Hii kumtoa toa Mwambusi mara kumrudisha, hii kumtoa mara kumrudisha. Yani kama unamdharau, yani mimi naona kama yani binafsi mimi sinatoa yangu, yani kama unamdharau yule mzee.
Haujafurahishwa
Mimi jamaa zangu nawaambia, lakini ukweli tunafanyaje? Tunapeana ili kumtoa Mwambusi mara wamemrudisha, kumtoa mara kumrudisha, yule mzee wanamdhalilisha. Timu likiwa bovu wanaenda Mbeya Mwambusi. Hakuna, mwekeni Mwambusi pale pale naye. Hata awe mtu wa kusoma ramani bwana, leo kesho tunacheza na Prison wanacheza hivi, wanacheza hivi. Awe tunaye hata mtu mzee wa kutia ramani, unaelewa? Lakini sio kumtoa. Kumtoa ile kama kumdhalilisha, ni kocha mkubwa, akae pale pale. Kwani wanakula kiasi gani pale kwenye benchi pale? Kusema labda atamaliza Mwambusi ana tumbo kubwa, naye wamweke kwenye benchi pale pale. Ligi ishe awepo, msimu unaokuja tuanze wote kwa pamoja. Ubingwa mimi naamini inshallah kwa uwezo wa Allah, kama wengine tutakuwa hai, tutachukua msimu unaokuja. Lakini msimu huu tusitiane pressure. Tusitiane pressure, tuna familia, tu focus kwenye FA. Wachezaji wa Yanga kweli juzi wamechukua Mapinduzi, lakini wenzetu wanasema Mapinduzi kombe refu kama mkojo wa asubuhi. Mimi mwenyewe naunga mkono, lakini tushalichukua la kwetu. Tunataka na ile kombe fupi sasa kama wa Kongo, ili kombe fupi ile FA tulichukue na lenyewe. Kwa mimi naomba wachezaji wapambane, tuna mechi ya FA Prison Sumbawanga, na mimi kama Allah kunichukua nitakuwepo Sumbawanga, nitakwenda. Kwa then tu focus katika hapo, tusiwalaumu wachezaji.
Bwana nikukatishe kwanza. Miongoni mwa story ambazo zinaendelea sana mitandao ya kijamii hivi sasa ni Yanga kumshawishi Zimbwe Mohamed Hussein Zimbwe Junior kujiunga na Yanga. Nyinyi kama mashabiki mnamtaka Zimbwe?
Sikiliza ndugu yangu, kizuri lazima ukivute kwako. Na nimeona kuna bwana mmoja hivi Mwarabu Nguluka anaandika andika kwenye mtandao wake, Mesali kaandika usafi utafi. Unajua talaka ile kaandika mtalaka mrefu sijui nini, tutakupa ulejendari, sijui nini.
Nani huyo?
Ulejendari wa kazi gani? Tunaona wachezaji kina Chuji hapa sasa hivi hata nauli wanakosa kwa sababu ya ulejendari. Unaona hapa sometimes mpaka mgambo anamuuliza, "Wewe nani?" Anajiuliza bwana, mimi fulani. Ha, ingia fulani fulani ndo anaingia. Ulejendari unataka nini? Sisi tunataka mchezaji anataka pesa.
Ukipata nafasi ya kumshauri Zimbwe achague ulegendari
Tua Kuala Lumpur Malaysia, Zimbwe Junior, tua Kuala Lumpur Malaysia, Young Africa, utapata burudani. Mshahara, yes, anaangalia mshahara. Pale Simba ule Zimbwe na mambo yake yote analipwa milioni 6. Mambo yote yule analipwa milioni ngapi? Milioni 6. Sasa kama mtu kampa milioni 11, 12, ataangalia ulejendari. Ulejendari mwachie Manara. Manara ndo anataka ulejendari pale kwa sababu yeye katoka Nguluka huko hana chochote. Kwa hiyo yeye ulejendari abaki na Manara. Sisi tunamtaka Zimbwe ikiwezekana akija, hatujui, lakini kwa nyepesi nyepesi nilivyo nazo. Na yeye mwenyewe ka comment nilizo nazo nazozijua mimi. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu msimu ujao inshallah tutakuwa nayo kwenye gari. Kwa hiyo mimi inshallah.
na ubingwa upo tayari. Na ubingwa msimu ujao.
Ubingwa? Ubingwa msimu ujao? Inshallah msimu ujao mdogo hebu muelezee ubingwa upo upo.
Upo.
Upo. Upo upo.
Upo uhakika.
Hebu wape vigezo kama ubingwa utapatikana vipi kwa mchezaji gani? Usiwaambie mchezaji mwingine anayekuja, usiwaambie.
Kwa msimu huu ubingwa tushaweka pembeni. Wewe. Kwa msimu huu ubingwa lazima tuweke pembeni. Kwa staili timu inayocheza.
Ngoja kwanza, hujamlipia nauli, mwache aongee baba.
Kwa staili timu inayocheza lazima tukubali.
Wewe siku unasema unatoka roho, mimi namtoka roho.
Tuzitetee nafsi zetu. Lazima tuzitetee nafsi zetu bwana. Sasa kwa msimu huu ubingwa sisi tubezi kwenye kombe la FA.
FA.
Ndio tubezi huko.
Zimbwe Junior karibu Kuala Lumpur Malaysia, Young Africa upate burudani.